Thank you very much, members of the Fourth Estate. It is very unfortunate that I have to appear on camera to address a very small issue as the Gen Z spokesperson. It is very, very belittling for me to address a country and a person like Yoweri Kaguta Museveni. I want to say this. Wewe Museveni, unajua Museveni, unafaa utuambie kama wewe ni comedian ama wewe ni rais wa Uganda. Kwa sababu mimi sielewi Museveni, hizi ni mambo gani unatuambia? Ati Museveni, you want to conquer Indian Ocean. Indian Ocean. Unajua Museveni surely. See, are you serious? Museveni. Huyu mzee sijui ako na miaka sijui 90, sijui 95, 98, I don't care. But I want to tell Museveni, wewe na huyu kijana wako anaitwa Muhoozi, ati unasema you want to occupy the Indian Ocean. I want to give you a brief history. Wakati ulikuwa unaleta hapa shida Migingo hapa, tulikuletea GSU. GSU. We cannot waste our military resources on a country like Uganda. A country that does not even understand whether they have a democracy, whether they have leaders. Yani Museveni, you have ruled Uganda for 40 years. Umeanza kufikiria ati utakuja hapa Kenya uanze kupanga wa Kenya. Sisi wa Kenya, hata huyu William Samoei Ruto hatupangi. Sisi ndio tunampanga. Sisi ndio tunapanga rais wetu. Sasa kama sisi ndio tunapanga rais wetu na wewe unapanga watu wa Uganda, usifikirie utakuja kupanga wa Kenya. Sisi William Ruto akifanya makosa tunamwambia. It's not like Uganda. This is Kenya. Na wewe Museveni, we are not going to waste our security organs on you. In fact, if you attempt to occupy the Indian Ocean, my friend, hatutakutumia jeshi, hatutakutumia GSU. Sisi tunakutumia NYS, National Youth Service. Hiyo ndio itamalizana Uganda. Hii jeshi ya Uganda that has no experience. Jeshi yetu ya Kenya has been trained all over the world and is recognized even with the United Nations. So we are not going to waste our resources on a small country like Uganda. Watu ambao hawajielewi. Na wewe Museveni, tutakwambia huyo kijana wetu tunaona anacheza mpira vizuri huko Uganda. Anaitwa Allan Okello. 2027 tunataka kuja hapa acheze AFCON 2027 hapa Talanta Stadium. Huyo Allan Okello ndo deni yetu ambayo uko nayo. Allan Okello tunataka kuja hapa Kenya. But these gimmicks and theatrics, umekuwa comedian wewe Museveni. Kama unataka wa Churchill tumpeleke huko Uganda, afungue Churchill show utuambie. But we are not going to waste our military resources. In fact, the Interior Cabinet Secretary, Murkomen, do not address this issue. This is a very small issue. We as Kenyans, we are going to address it. In fact, I think we should even reduce the standards. It should not be that the National Youth Service is going to deal with this matter. We want the Girl Guides and the Scouts in our various high schools to and Kanjo. Kanjo, in fact, Kanjo, you are going to deal with the military of Uganda. We are not going to waste our resources as a country to address or deal with somebody like Yoweri Kaguta Museveni. Museveni is a non-issue. Wewe, you are a non-issue. Kama Kibaki alikutumia GSU na ikaleta ikakuondoa pale Migingo. Sasa jeshi yetu tukipeleka huko Uganda, my friend, hii dikteta yako zitaisha. So wewe Museveni, tunakuambia you are not going to you, there is no way we are feeling intimidated by us Kenyans. We are just taking this as comedy. These are theatrics and gimmicks by the president of Uganda, ambaye yeye amekuwa president for over 40 years. Sisi tumekuwa na Moi, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru Kenyatta, tumekuwa na William Samoei Ruto, ati bado Yoweri Kaguta Museveni, ati yeye bado ndo president wa Uganda. Watu wa Uganda, mkueni serious tafadhali. Yani one family is ruling one country. A single family is ruling an entire country like Uganda. At the president is Yoweri Kaguta Museveni. At the finance minister is your wife. At the head of the military, the CDF, at his Muhoozi.
What kind of foolishness and sort of dictatorial accord is this that is happening in Uganda? We want to tell the people of Uganda, you need to style up. Kama waoga hawa Tanzania hawa, waoga ambayo wanapenda amani. And we want to congratulate the people of Tanzania. Kama Tanzania wanaweza fanya what they did in Tanzania during the election, then we are telling the people of Uganda, tunajua nyinyi ni hatari upande wa rugby, hatari upande wa mpira. If you mnakuwa hatari upande wa sports, why can you not apply that strength to remove this Yoweri Kaguta Museveni? Museveni hawezi kuwa president, ati amekuwa president for over 40 years, na sisi tumekuwa na 5 presidents. Na huyu wetu tunaona akiendelea vile anaendelea atakuwa one term. Akibadilisha tutamuongezea two term. Lakini tunasema wewe Museveni, you are a non-issue. We cannot be wasting our resources as a country. I'm even telling the Minister of Foreign Affairs, wewe Musalia Mudavadi, you should not even address this issue. This issue. These are non-issues, small issue at occupying Indian Ocean. How? Where? When? Kama hii Lake Victoria imekushinda ku experiment. Wajaluo unawasumbua pale kwa lake. Wakivua samaki unawasumbua na wanadili na wewe. Sasa wewe unataka ati sasa tu we unleash our military, our KDF, our able military which is recognized within the entire world. Ati we are wasting our resources ati on Uganda, a small country. Kama tunapeleka tu GSU Haiti and they are cooling the country down. These are non-issues. These are non-issues. We cannot address Museveni.